Naitwa John Faith all the way from Rock City Mwanza na hii ni BM Online TV. Ebane, tuko live hapa kutoka 8 Miles Classic Wear. Nimetembelewa na mwanadada mmoja ambaye ana habari nyingi kem kem, maskendo kama yote kwa sababu the golden voice, yani sauti ya dhahabu. Jwizzy, mambo?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Umependeza?
Asante.
We, siri ya mafanikio?
Kuishi vizuri tu.
Nani hapa? Nani anakuweka mjini?
Myself.
Yeah!
Yeah.
Wow. Aisee, umekuwa na mambo mengi yani mara Kenya, wapi wapi, ipo sasa nitakusikia huko London. Siri ya mafanikio ni nini?
Mi nafikiri ni kufanya kazi, kujituma, lakini pia kinachonifanya niende Kenya ni kazi zangu. So when nikisema nipo Kenya niko kikazi, nikisema niko Rock City nipo kikazi, nikisema niko Dar.
Kwani tofauti na utangazaji wewe una kazi gani nyingine?
Tofauti na kazi, mimi nina brand yangu, nina decoration yangu. So ndo nipo kwenye kuibrand, lakini pia napamba mwenyewe, lakini pia ndo nimeanza. So naweza nikasema tofauti na utangazaji, I have kazi ambayo nafanya kama biashara.
Yeah. From Kenya to BSS ilikuwaje hapa katikati hapo?
Kutoka Kenya mpaka BSS.
Eh.
Mimi ni mtangazaji eh? So kama ni mtangazaji na unajielewa, unajua wewe ni nani na unafanya nini, lazima uwe na connection.
Oh yeah.
Of course, karibu redio nyingi za Mwanza tunafahamiana, tunawasiliana. Kwa nina marafiki zangu ambao ni watangazaji wenzangu, wana connection na watu wa BSS. So akaniambia uko wapi? Niko Mwanza, kuna issue njoo ufanye. Nikamwambia issue gani? Akaniambia you just come. Nikaenda nikakuta kweli kuna kazi, nikasign. Nikafanya kazi Mwanza mpaka wanaondoka Mwanza, nimefanya kazi. Yeah, nimefanya upande wa registration.
Inasemekana bwana ule mchongo ulikuwa ni wa kwenda moja kwa moja Dodoma, Mbeya, means mpaka Dar es Salaam. Ilikuwaje ukabaki?
Yeah, of course ningeenda Mbeya, ningeenda Dodoma na ningefika Dar es Salaam. Lakini kama nilivyokuambia mimi ninafanya kazi. So muda wa kwenda Mbeya nimeshindwa kwenda kwa sababu kuna kazi ambayo inanibidi niifanye Mwanza na kwa muda huo ilinilazimu niwepo, sio nitume watu. That's why sikuweza kwenda.
Kuna voice, sijui umezisikia, kuna voices zina trend trend sasa hivi sana sana kwa ukubwa zaidi. Umezisikia between wewe na Dully Sykes?
Voice. What do you mean?
Kuna nini kati ya wewe na Dully Sykes?
And what do you mean?
Inasemekana Dully Sykes ni source ya wewe kutokwenda hiyo mikoa mingine kwa sababu anaonekana kuwa msumbufu sana kwako.
Hapana. Sio kweli. Mimi ni yani naipenda familia yangu. So mbali na kupenda familia yangu nikaona bora tu niendelee kubaki nyumbani kwa sababu bado ningeenda Mbeya, bado ningeenda Dodoma, bado ningeenda Dar es Salaam. Ni time ndefu, lakini pia achana na time ndefu, lazima nifanye kazi yangu. Mimi kama CEO wa Jwizzy Decoration lazima ningekuwepo kwa ajili ya kuendelea kufanya na kazi zangu. Kama ulivyoona ilikuwa ni weekend. Weekend kuna kazi nyingi zinatokea. So that's why mambo ya voice I don't know.
Siku unaenda hoteli alipokuita Dully Sykes alikwambia nini?
Sijawahi kwenda hoteli na Dully Sykes.
We.
Sijawahi wala hajawahi kuniita wala sina hata namba zake.
Na kuna chatting fulani ambazo ni za voice, lakini Dully Sykes anaonekana kubembeleza, mwisho wa siku kama kuna kaugomvi kamvutano baina yake wewe na yeye. Tuambie basi tupenyezee basi kidogo tu tujue, kama bwana mkubwa anataka kuwa shemeji yetu tujue.
Nothing. Hakuna chochote. Kama ingekuwa mimi huwa ni mtu napenda kuposti, ningekuwa nishaposti. Sina namba zake, sina chatting zake, sijawahi kwenda hotelini, hata sijui kama hata alifikia hoteli gani.
Lakini Jwizzy wewe ni wa kuamua kutuficha kweli kiasi hiki? Unajua kila mtu anatamani kujua kwa sababu mambo yanaendelea kutrend, lakini wewe kwa sababu Brother Dully pia tumempigia simu akapokea, tulivyomjitambulisha bwana simu moja mbili tatu akakata simu. Inaonekana kuna ukweli ambao unaendelea. Tumekutafuta wewe sasa, na wewe pia unakwepesha ukweli, tupate kwa nani sasa?
Ujaribu kumpigia tena, lakini myself nothing. Hatuna mawasiliano. Alivyokuja Mwanza, mimi nimekaa tu kwenye crew kama mfanyakazi wa kawaida, nimefanya vitu vyangu kama mfanyakazi wa kawaida na nikaondoka. Sina mawasiliano, sina connection naye, sikusalimiana naye, hata mkono wangu sikumpa, wala yeye mkono wake hakunipa. So that's all.
Kumbe ndo maana hata wewe mwenyewe ina maana ulikuwa hutaki kabisa mazoea, ndo maana hata ile swala la kupigia simu na kukuomba vile vitu anavyo anavijua yeye, ndo maana unaonekana kuwa mgumu kukataa.
Hapana, yani hatuna gani haini sijui nikwambieje, yani nothing, hakuna kinachoendelea. Na kama kikitokea nitawaambia nyinyi si mpo Mwanza.
Sio kwamba ni kweli wewe ni shemeji yao na watu wakananiliwa pale Kariakoo.
Hapana, mimi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia Rock City hapa hapa.
Prince Brother Man Dully Sykes anataka kuchukua chombo hii.
Hakuna. Hapana.
Bwana.
Ni chombo ya Mwanza.
Situfanyie hivyo.
Ni chombo ya Mwanza baba.
Kwani wewe umeolewa?
Na mchumba.
Nani?
Ai, secret.
Bwana.
Kwa hiyo ndo maana Brother Dully ule usumbufu na nini ukaamua hata nikienda huko mwisho wa siku naweza nikavunja ndoa yangu bure, ngoja tu nitulie hapo Mwanza ili mwisho wa siku niolewe.
Yaani why Dully? Mbona crew yetu ilikuwa ni kubwa, lakini why iwe Dully Dully Dully?
Kwa sababu Dully ndo kwani sauti yake kila mtu anaijua.
Yeah, of course.
Sasa kwa hiyo tumejua namba ya Dully, chanzo kabisa, chanzo makini. Bwana Dully Sykes anaonekana kuhitaji mzigo pale kwa Jay Wizzy na amemuita mpaka hotel, lakini yaliyoendelea mle hoteli akaleta shida kidogo.
Even if
Jay Wizzy kasababisha akaona nikienda Dodoma si ni nini itakuwa tu ni usumbufu na mimi sitaki jamani.
Hapana, cha msingi tu watu wajue kwamba mimi ni yule yule ambaye ninafanya kazi na mimi napenda nikifanya kazi mapenzi pembeni. So, yani tulikuwa like crew, lakini pia hata mazungumzo pia hatukuongea na hata before sina connection naye
Okay. Okay, yani ukiwa kazini unapenda kazi, mapenzi unaona, ndio maana Brother Dully Sykes utatusamehe.
wala hiyo umesema wewe.
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu pia yani tulikuwa kama familia tukafanya kazi, then after watu wakaendelea na kazi zao zingine.
Kuna event labda inafanyika sehemu fulani, alafu hata unakuta kwenye cover labda Jay Wizzy yupo, lakini wewe huna taarifa kabisa. Ile swala unalipokeaje? Kwa sababu limetokea na limetokea kwa msanii mkubwa ambaye yuko Mwanza hapa H Baba. Wewe kama mtu pia ambaye mara nyingi umekuwa ukiapia sehemu tofauti tofauti, inaonekana kwenye cover upo, lakini taarifa wewe huna. Unalichukuliaje hili?
Kwanza kabisa watu waheshimu brand za watu, kwa sababu watu wametoka mbali na brand zao. Mtu unakuta ana miaka 3 anatafutia brand yake mpaka hapa alipofika, ni kitu kikubwa sana. So kama unahisi una wish yule mtu awepo, kama ni mimi Jay Wizzy una wish niwepo, nifuate direct. Tumerahisishiwa, kuna simu nipigie hata simu tuwasiliane, Jackie kuna 1 2 3 leo unaweza ukahusika ama unaweza ukasimama sehemu fulani, then mimi nikwambie kwamba nipo. Mfano Ishi Baba ni mtu ambaye ni msanii ambaye ni brand. Tukizungumzia Ishi Baba tunazungumzia mtu ambaye ni mkubwa sana.
This is Jay Wizzy, the golden voice, Mwanza icon. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu of course ni moja kati ya mabinti wenye title zao, mabinti ambao unajitambua. Ndio maana Brother Dully kapigwa chi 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 chini. Mama, waambie neno la mwisho basi wana Mwanza.
Neno la mwisho ni kwamba hakuna connection, hakuna namba, hakuna nini na Dully Sykes. Lakini pia kama kawaida, mimi ndo yule yule Jay Wizzy, the golden voice, mtangazaji mwenye title yake.
Na wanaendelea kusambaza hizo habari unawaambiaje?
Unaendelea kusambaza hizo habari, wenyewe waendelee kusambaza, lakini pia wa respect. Mimi ni mama wa mtu baadaye. Kwa hiyo lazima wa respect.
Waheshimu brand.
Yeah, lazima waheshimu brand, you know.
Yeah. Asante sana mama, asante sana kwa time yako. Next time tukikuhitaji kuhusu kujua habari za Dully Sykes usisite, au sio?